Dodoma. Na story kubwa ambayo mimi nataka ni share na wewe mwanakwetu ambaye unanisikiliza ni story kuhusiana na DJs ambao wao wameamua kuungana na kutengeneza bondi kubwa na bondi moja ambayo imewaleta karibu wote. Walianza kuchagua uongozi, baadaye pia wamekuja na kitu kikubwa ambacho jana tumekwenda kukishuhudia pale maeneo ya Bar 1, maeneo ya Area A. Sasa story kubwa ni kwamba hapa nataka nikwambie mambo matano ambayo makubwa yaliyofanyika pale ambayo watu wengi hawakuyatarajia, lakini pia yameleta utofauti mkubwa sana na kile ambacho kifanyika siku ya jana. Jana bana kulifanyika tamasha hilo pale maeneo ya Bar 1 Area A. So story kubwa kuhusiana na huo mchongo ni kwamba yalifanyika mambo mengi, lakini mimi niliondoka na mambo matano tu ambayo nimeweza kushare na wewe hapa ili tuweze kwenda sawa. Jambo la kwanza kubwa ambalo DJs waliweza kufanikiwa jana ni setup ya eneo waliweza kuifanya. Sasa kitu pekee ambacho kilifanya ile shughuli ikaonekana nzuri zaidi, by the way ni nzuri, ikaonekana nzuri zaidi ni eneo walilofanyia pale na ile setup ambayo wameweza kuifanya. So shout out mingi mingi pia kwa netu wote ambao mliweza kufanya ile setup, hasa kuanzia VIP entrance, lakini pia stagini, right za kutosha. Shout out mingi mingi pia wote wale ambao mlihusika kwenye kamati ya setup. Jambo la pili ni jambo ambalo ile event haikuwa kabisa na watu wa kawaida. Yani haikuwa kabisa na watu wa kawaida. So ni event ambayo ilikuwa na watu wa tofauti sana, tofauti na wale watu ambao tulikuwa tunakutana nao kila siku. So tumekutana na watu classic sana kwenye ile event. Kitu cha tatu ambacho kimekuwa cha tofauti na kikubwa sana, hii event DJs wote hawajarudia nguo. Kitu cha nne hicho. Kitu cha tano ni kwamba hii event ilikuwa organized sana. Yani watu walijiorganize sana kwenye hii event. Shout out mingi mingi pia kwa mwenyekiti DJ Mass na kaimu mwenyekiti pia DJ Chila na timu nzima ambayo ilihusika kwa namna moja ama nyingine kuandaa hii event ya Dodoma DJs ambayo ilifanyika siku ya jana pale Bar 1. Sasa organize ilikuwa well, wanakwetu mlitisha sana, so saruti nyingi sana kwa DJs wote ambao mliweza kufanya organize ya kile kitu. Kitu cha sita na adi, inaweza vitu viko vingi, lakini na adi pia. Kitu cha sita ni ratiba na kutokuingiliana kwa majukumu. Yaani mimi nilipenda sana kutokuingiliana kwa majukumu. Yaani unamwona kabisa DJ Zombie anafanya majukumu yake, DJ Kaka unamwona kabisa kwenye sound, DJ Chidi Bisho kwenye sound, unamwona kabisa Chila pamoja na Badi wana hosti, unamwona kabisa Sniper, wakina Sabriz wao wanapiga ngoma, wakina Bruno, wakina nani. Yaani ilikuwa organized so well wanangu, mmetisha sana. Kitu cha saba ambacho nilipenda kwenye ile event ni kwamba wahudumu. So shout out nyingi nyingi sana kwenu wahudumu. Yaani mlikuwa mnahudumia perfect sana. Yaani ndio maana nikasema show ilikuwa organized sana. Yaani watu mlijipanga, so big up sana. Nilipenda pia, sijui if I'm not mistake, sijajua alikuwa ni floor manager or not. DJ mimi namuita DVJ Fred, napenda kumuita doctor. Sijajua alikuwa ni floor manager au ilikuwaje, lakini pia alisimamia vitu vingi sana. Ndio maana kuna kitu nilipost ilikuwa kama saa 9 hivi, so alikuwa makini sana akasema si sawa, nikaweza kudrop ile post, lakini all in all good sana. Kitu cha saba kama sio cha nane ni kwamba mlimuheshimisha mwenyekiti wenu. Yaani unaona kabisa DJs huyu ni mwenyekiti.